Yesu ni Mungu, amejaa huruma, anajali na anawapenda wote. Bwana asifiwe. Mchana wa leo nakuletea mmoja wa kweli na wa pekee anayekujali maisha yako. Bartimayo hakuvunjwa moyo na yale maneno, hakukatishwa tamaa na yale maneno, wala kule kuzuiliwa hakumfanya aache kutarajia anachotarajia. Wengi leo hawafikii maono yao, hawapati miujiza yao kwa sababu wanakata tamaa mapema sana, na wengine hawajui shida yao waipeleke kwa nani. Bartimayo alijua anayeweza kufungua macho ya vipofu ni Yesu mwana wa Daudi peke yake. Kwa hiyo alipoipata hiyo fursa, alipoiona hiyo opportunity, Bartimayo akasema, nitapaza sauti kwa nguvu zangu zote, kwa sababu leo nitapata uponyaji, maana hapa yuko mmoja mwenye kuweza kuniondolea umasikini na ulemavu wa kutoona. Tatizo lako, shida yako, umpelekee Yesu. Mateso yako umpelekee Yesu, badala ya kumpelekea huyu mmoja na wa kweli mwenye majibu ya maisha yako. Umepeleka shida kwa wanadamu, umepeleka vilio kwa wazazi, umepeleka matatizo kwa wanasiasa, umepeleka dhiki yako kwa majirani. Nataka nitangaze, Majumba Sita, mnisikie, wanadamu ni wazuri, lakini hawawezi kutatua matatizo yako yote maishani. Ndugu ni wazuri, lakini hawawezi kuleta solution ya changamoto zako zote maishani. Wanasiasa ni wazuri, lakini hawawezi kuwa na majibu yote ya maisha yako. Yuko mmoja mwenye majibu yote ya maisha yako. Yuko mmoja mwenye nguvu zote, mwenye uwezo wote, anayeweza kukuokoa, kukuponya, kukuinua, naye sio mwingine ni Yesu mwana wa Daudi. Usifanye kosa hilo maishani. Tatizo lako kupeleka kwa wanadamu, watakudisappoint, watakuvunja moyo. Mara nyingine wale watarajia watalia na wewe kwenye tatizo lako, badala ya kulia na wewe watakusomea. Wale watarajia watakubebea mzigo, badala ya kubeba mzigo ulio mabegani mwako watakuongezea mzigo mwingine. Wanadamu ni wanadamu tu, sina ubaya na mwanadamu yoyote, lakini mimi ni mhubiri wa